Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Yesu Kristo, karibu tena kwenye channel yetu ya mafundisho, maombi na maombezi, na kukaribisha sasa, na ninatamani upate kitu kwenye hii episode namba 4 ambayo tuko nayo siku ya leo, na tamani uelewe jambo moja ambalo litakusaidia na ndilo ambalo litatusaidia kwenye maombi today. Nimeandika hapa mlengo wa Mungu kukuumba na mlengo wa Mungu kukupa nafasi katika msimu mpya ambao tuko nao wa mwaka mpya 2025. Lengo la Mungu ni nini? Lazima ujue kwa nini Mungu amelenga na amekuacha ukawa hai mpaka leo. Kwa nini Mungu bado amekupa nafasi ya kuzidi kuwepo ukaexist. Na ukitafakari hili jambo, lazima 2025 haitakuwa ya kawaida kwako. Mimi ninakupa tu mlengo mmoja katika episode namba 4. Mungu amekuacha na amezidi kukufanya kuwa hai kwa lengo la kwamba uzidi kufanya Great Commission ya uumbaji wake ndani yako. Nikisema Great Commission maana yake namaanisha agizo kuu la yeye Mungu kumuumba mwanadamu. Na agizo kuu la Mungu kumuumba mwanadamu ni mwanadamu aweze kumiliki alipokuwa anamiliki yeye, na mwanadamu aweze kutawala mahali ambako yeye anatawala. Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuokoa, amekuumba, amekupa nafasi ya kuishi. Manake mlengo wa kwanza ni dominion and possession, ni kuwa akupe uwezo wa kumiliki na kutawala. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 kinatupa picha ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu na Hawa kwa mfano wake, God created Adam and Eve kwa lengo moja, wawe kama yeye, aliwaumba kwa mfano wake. Nikisema kwa mfano, haimaanishi kwamba Mungu alimuumba Adamu na Hawa kwamba walichukua shape ya Mungu ya kimuonekano. Hapana. Tukisema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, tunamaanisha tabia, characters. Kuna tabia na sifa za Mungu anazo na mwanadamu anatakiwa kuwa nazo. Kwa mfano, Mungu yeye ni mmiliki dunia yote vijazavyo na kila kitu, yeye ndiye anayemiliki. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Kwa kama Mungu ni mmiliki, hiyo ndo character, ndo sifa yake. Pia mwanadamu anatakiwa kuwa mmiliki. Kwa ukianza kuona umiliki unaondoka ndani yako, maana yake unaondoka kwenye source, unaondoka kwenye image ya Mungu. Haleluya. Jambo la pili, Mungu ni mtawala. Yeye ana dominate. Ni mtawala. Kwa akishakuwa ni mtawala, maana yake sifa hii ya kwamba yeye ni mtawala, hivyo sifa ilivyo kwa mfano ule ule mwanadamu anatakiwa kuwa. Unatakiwa kuwa mtawala. Nikisema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake ni mfano wa kuchukua sifa. Kama vile ambavyo una rafiki yako, yule rafiki yako kwa kadri mnakuwa marafiki kwa muda mrefu, unakuwa mfano wake. Anaweza kawa mweupe wewe mweusi, lakini ukajikuta umechukua tabia zake, ukajikuta umekuwa affiliated na tabia yake. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kwa kadri tunakaa na Mungu, kwa kadri tunamjua Mungu, kuna namna tunachukua tabia zake za asili, tabia zake za asili. Na tabia mojawapo ya asili ya Mungu ni kumiliki na kutawala. Kwa kumbe kila mwanadamu anatakiwa kuwa na uwezo wa kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa lengo gani? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa kulingana na Mwanzo 1:26, unatakiwa kujua kulingana na Mwanzo 1:26, Mungu alituumba kwa mfano wake, tufanane na yeye. Kama alivyo mtawala na wewe utawale, kama alivyo mmiliki na wewe umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukuumba uweze kutawaliwa. Ukianza kuona ugonjwa umeingia ndani na ugonjwa unaharibu mfumo wako wa maisha, maanake tayari ugonjwa unakutawala, na watu wengi waliofungwa wanatawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona upo ndani ya vita na ile vita inakutoa kwenye mstari, maanake umeshaondoka kwenye utawala. Wewe sio mtawala. Mtawala na kauli, mtawala na neno, mtawala akisema amesema, mtawala ni mfalme. Kila Mkristo ndani yake na grace ya dominion, ndani yake na grace ya kudominate. Ndio maana Yesu alipoondoka alitupa mamlaka. Kazi ya mamlaka ni kutupa uwezo wa kutawala. Na mimi ninakutangazia sasa, masataraba antarabadoska. Adui ni kweli aliingia ndani yako akakuondoa kwenye neema ya kutawala. Mungu akurejeshe, akurejeshe neema ya kutawala ndani yako. Ni kweli ulipitia vita fulani kwenye maisha yako, ghafla umejikuta utawali tena, bali unatawaliwa.
Mungu akupe neema urejeshe utawale tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hebu angalia pia ili andiko kwenye kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 1, nenda ule mstari wa 28, mstari wa 28. Angalia Mungu alipoanza kuwabariki Adamu na Hawa. Na hizi baraka ndizo ambazo zitaumbika kwako sahihi, ndizo ambazo zitaumbika kwako. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kwa lengo gani? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Angalia, Mungu akawabarikia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Ametamka maneno mawili, baraka na kuwaambia. Ndio maana baraka ni maneno ambayo mtu anatamkiwa. Sio kama unajua, baraka sio majumba, baraka sio magari, baraka sio fedha. Baraka ni just words, ni maneno tu mtu anatamkiwa. Wakati ambao Mungu anamwambia Isaka abariki uzao wake, Yakobo na Esau. Huoni mahali ambako Mungu anachukua mali anamwambia Esau mali yako ni, au Yakobo mali yako ni. Ila wakati Yakobo anakuja kuiba baraka za kaka yake Esau, aliiba maneno. Ni maneno tu ambayo Isaka alitamka ndio baraka. So baraka ni maneno. Ndio maana Biblia inasema Mungu akawabarikia, hakuishia hapo, akawaambia. Baraka ni maneno na laana ni maneno. Ndio maana mtu anaweza kutamkiwa neno la laana likakupata, kwa sababu laana pia ni maneno. Maneno yanapotamkwa yanaumba kitu in the realm of spirit, yanaumba kitu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna mtu anaweza katamkiwa tu ya kwamba hautaolewa, ni neno limetamkwa hapo ya kwamba hataolewa, na ni kweli aliyetamkiwa amemtamkia ni shangazi yake, ni ndugu yake, au ni mtesi wa familia. Ametamka kwamba sijui kama binti ataolewa, na kwa sababu ametamka lile neno na yule mwingine hajafuta lile neno, lile neno linaumbika in the realm of spirit, linaumbika roho, linaenda kuzaa matokeo kwa huyo mtu. Kwa baraka ni maneno ya kutamkiwa, laana ni maneno ya kutamkiwa. Kwa anaposema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Akawaambiaje? Akawaambia hivi, zaeni mkaongezeke. Natamani Mungu akupe neema katika mwaka 2025, neema ya kuzaa, being fruitful. Mungu anatamani tuzae. Ndio maana ile Yohana 15 mstari wa 5 anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu huwa anazaa sana. Maanake kumbe mshauku ya Mungu ni kuona unazaa sana. Alichoweka ndani yako kinazaa sana. Karama aliyokupa inazaa sana. Kipawa alichokupa kinazaa sana. Ndio shauku ya Mungu. Kila talanta, Biblia ya Kiingereza haisemi neno talanta, inatamka neno la Kiingereza zuri ambalo unaweza kanielewa. Inatamka neno talent. Anaposema habari ya talanta, habari ya talanta, talanta aliyokupa kama zile talanta 5, talanta 2, talanta 1, maana yake anazungumza neno la talent, kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu ndani yake ana kitu, ana talent. Kwenye kitu au kwenye talanta ambayo Mungu ameweka ndani yako, shauku ya Mungu na furaha ya Mungu ni kuona hiyo talanta, ni kuona hiyo talenti inazaa sana. Ndio maana akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke. Masatarapa koramasanda. Mimi ninakutangazia upako wa kuzaa na kuongezeka. Ndio, amini tu na fanya huu mwaka wako wa kuzaa na kuongezeka. Usio mwaka wa hasara, usio mwaka wa kupoteza. Amini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa neema kuzaa na kuongezeka. Mara baada ya kuzaa na kuongezeka, kitu gani kinatokea? Anasema hapa, mkaijaze nchi. Hautajaza nchi kama hujazaa na kuongezeka. Lakini pia anasema ukishaijaza nchi na kuitiisha nchi, mara baada ya kutiisha, mara baada ya kujaza na mara baada ya kuzaa na kuongezeka, utakuwa na uwezo wa kutawala. Kumbe utawala ni matokeo ya kuzaa sana. Kutawala ni matokeo ya kuongezeka sana. Kutawala ni matokeo ya kujaza sana, na ni matokeo ya kutiisha sana. Na ndio maana kila mtawala ana utiisho ndani yake. Hakuna mtawala ambaye ana utiisho. Ili uweze kukamilika kwenye utawala wako, lazima uwe na utiisho. Ndio maana sasa hizi kuna watu ambao wanahangaika kutengenezea mazingira ya kumuogopa, anakutishia, anakutengenezea mazingira ya nje. Haleluya. Ushaona mtu ambaye anaenda kufanya jambo, anaenda lazima abebe mabodyguard. Au mabodyguard wanakuja nyuma yake. Kwa nini? Anakutengenezea mazingira ya utiisho, kwa sababu mtawala yoyote lazima awe na neema ya utiisho. Na kitu ambacho pia watu wengi wamekosa, watu wengi hawana utiisho. Ndio maana watu wamechukulia maisha yako ya kawaida kwa sababu hauna utiisho. Wanatakiwa kumwomba Mungu kwamba Mungu achilia utiisho ndani yangu.
Nilikuwa naomba na mtu mmoja ambaye biashara yake, shida iliyo kwenye biashara yake ni madeni. Sio kwamba yeye anadaiwa, ila akiwakopesha watu hawamlipi. Watu wamedharau biashara yake. Kuna mtu anakuja na fedha kabisa kwenye hiyo biashara, lakini akifika anamkopa. Amedharau biashara yake, na hata akikopa alipi. Kitu gani kinatokea hapo? Maanake huyu mtu ameshadharau biashara yako, ameshadharau karama yako. Dharau ni matokeo ya kukosekana kwa utiisho. Sikiliza, Biblia inasema wale walio wa Mungu, kitu mojawapo ambacho wanacho, wanakuwa na grace, wanakuwa na neema ya utiisho. Musa alikuwa ameenda kuomba kule mlimani. Alipokuwa ameshuka mlimani kwenye maombi Sinai, akiwa anashuka chini, Biblia inasema wana wa Israeli walipomuona wakaogopa, kwa sababu uso wake ulikuwa unang'aa kama moto. Maanake uso wake ulikuwa una utiisho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ukichunguza vizuri, kuna mapepo ambayo yalitoka yenyewe kwa sababu alikuwa na utiisho. Kuna maeneo ambalo aliingia, kwa mfano alipofika ile nchi ya Gerasi, kuna ile pepo ambayo inaitwa Legion. Alipofika pale, lile pepo lenyewe, kabla Yesu hajasema yeye ni nani, kabla hajaomba, pepo lenyewe likaanza kupiga kelele. Kwa nini anapiga kelele? Alikuwa na utiisho ndani yake. Unahitaji utiisho. Kwa sababu sema Mungu akawapa neema ya kuzaa, kuongezeka na kutiisha. Kutiisha ni kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Naomba nikuombe, naomba niombe hapo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye ameshiriki fundisho hili na ninamtamkia neema juu yake. 2025 ukawa ni mwaka wa yeye kuzaa, kuongezeka. Ukawa ni mwaka wa yeye kutiisha. Ukawa ni mwaka wa yeye kutawala kwa jina la Yesu. Mungu akupe upako wa kutawala na sio kutawaliwa. Mungu akupe neema ya kumiliki na sio kumilikiwa kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kukusanya na sio kupoteza kwa jina la Yesu. Ninachoomba hapa kiumbike kwako in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mungu naye mtumikia kubariki. Mungu naye mtumikia kuinue. Usisahau kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kushare fundisho hili. Jambo la pili, kusubscribe channel yetu. Na jambo la tatu, kulike. Jambo la nne, comment kwenye comment section. God bless you. We love you. Amen.